Kimetufanya zaidi tuje mbele yenu ni taarifa zinazosambaa kupitia vyombo vya habari kama magazeti na mitandao ya kijamii inayozungumzia zoezi hilo la umezeshaji wa dawa hizi za kinga tiba shuleni katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kwanza tunatoa ufafanuzi kuwa tunachotoa ni kinga tiba na sio chanjo. Aidha, dawa hizi za kinga tiba ni salama na zimethibitishwa ubora wake na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA pamoja na Shirika la Afya Duniani. Dawa hizi Praziquantel na Albendazole, si ndio mnavyosema? Albendazole ni ya minyoo ya tumbo, zimesajiliwa kulingana na taratibu na mamlaka husika. Kwa hiyo hizi dawa sio kwamba ni dawa mpya au wanafunzi wanapewa kitu kikipya. Mtoto yoyote akipelekwa hata kwenye kituo cha afya akikutwa na tatizo la minyoo tumbo au kichocho, anapewa dawa hizi, anaandikiwa. Na wala sio kwamba ni jambo geni. Kwa hiyo tunachotaka kusisitiza, hakuna mtoto ambaye amepewa chanjo katika zoezi hili la kupambana na kichocho na minyoo tumbo. Wamepewa dawa hizi ambazo mtoto yoyote akijisikia anaumwa tumbo, akipelekwa hospitali, akikutwa ana tatizo la kichocho au minyoo tumbo, anapewa dawa hizi. Lakini na dawa hizi pia, kwa hiyo kubwa sio kwamba za shuleni zilizotolewa ni tofauti na ambazo ziko kwenye hospitali. Maana niliona wazazi wengine wanasema tumepeleka watoto wetu shuleni kusoma na sio kliniki au kituo cha afya. Kwa hiyo dawa hizi zinapatikana kwenye kituo cha afya na ndizo ambazo tumezitoa katika kwa watoto wetu, lakini pia zinapatikana katika maduka mbalimbali ya dawa nchini kwa maelekezo ya madaktari. Kwa hiyo dawa hizi za vidonge ambazo tunazitoa ni kinga tiba ya ugonjwa wa kichocho, na dawa hii ya albendazole hutolewa ili kudhibiti ugonjwa wa minyoo ya tumbo. Dawa hizi hutolewa kwa watoto kwa kufuata kipimo cha urefu. Dr. Upendo amekuja na kipimo, maana kuna wengine wanasema watu wanapewa dozi. Kwa utaeleza baadaye, labda nikimaliza, dokta ataeleza baadaye. Na kipimo hiki kimehakikiwa na kinashabihiana na uzito wa mtoto husika na hutoa makadirio sahihi ya dozi inayohitajika. Zipo tafiti nyingi zilizohakiki kipimo hicho na kuonyesha kuwa ni kipimo sahihi kinachofaa kwa zoezi la kinga tiba kwa watu wengi, Mass Drug Administration. Kabla ya dawa hizi kuanza kutolewa, ni kwamba wizara kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kwa waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa wilaya husika, tunatoa mafunzo kwa waratibu wa afya na waelimu wa halmashauri zote, na pia tunafanya uragabishi advocacy kwa kupitia kamati za afya za mkoa na wilaya. Hili lote lilifanyika. Aidha, halmashauri zote ziliandaa mafunzo rasmi kwa walimu wa shule za msingi na wataalamu wa afya wanaohusika na uendeshaji wa zoezi hili. Wanajamii pia wameendelea kuhamasishwa kushiriki kwa wingi katika zoezi hili kwa kupitia njia mbalimbali zinazofaa. Kwa hiyo kuna shule zilifanya vizuri, ziliwaandaa wazazi. Lakini tunataka kukiri kwamba kuna baadhi ya shule wazazi hawakuwa wamepewa taarifa. Lakini kubwa ni kwamba kabla ya zoezi kutolewa au kufanyika, kunakuwa na maandalizi ambayo wizara imefanya, ikiwemo kuhamasisha wazazi na hasa kuhamasisha kamati za shule kuandaa chakula ili watoto wapewe mlo kabla ya kumeza dawa na kushiba na kumeza dawa hizo ndani ya masaa 2 baada ya kupata chakula. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida kwa dawa nyingine yoyote, yapo maudhi madogo madogo yanayoweza kujitokeza pale mtoto atakapomeza dawa hizo, hasa iwapo atameza bila ya kuwa na kitu chochote tumboni. Maudhi hayo ni pamoja na kutapika, kupata kizunguzungu, kuharisha na mwili kukosa nguvu. Kwa hiyo maudhi haya yatokanayo na dawa hizi pia yanaisha kwa muda mfupi na endapo yanaendelea basi yanakabiliwa kwa kumpumzisha mtu sehemu tulivu na kumpatia maji. Maudhi haya yakiendelea baada ya masaa 24 huwa inashauriwa mtoto apelekwe kituo cha afya. Kwa hiyo dawa hizi sio kwamba zina madhara. Tumesema ni maudhi.
Na inatakiwa kabla mtoto ya kupewa dawa, kama ilivyo dawa yoyote, angalau awe na kitu tumboni.